Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo leo ni siku ya wapendanao na tunaangazia jinsi gharama ya maisha imeathiri matumizi ya siku hii. Baadaye Ghana imekaribia hatua ya kupata mkopo kutoka shirika la kimataifa la fedha IMF. Kisha tunalipigia darubini suala la uzalishaji wa nishati mbadala barani Afrika. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usiende mbali. Hujambo na karibu katika makala haya maalum ya habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Ni wakati mwingine wa kuonyeshana mapenzi hadharani, ikiwa ni siku ya wapendanao, lakini mwaka huu huenda ukawa na utofauti kidogo kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha kote duniani. Tuchukue mfano wa taifa la Uingereza. Kulingana na ofisi ya takwimu za kitaifa, gharama ya wastani wa usiku mmoja tu kujistarehesha na mpenzi wako imepanda kwa 7% katika miezi 12 iliyopita. Bei za chokleti, maua, bili za migahawa na tiketi za sinema zote zimepanda na kuifanya kuwa ghali mno kustarehe na pia kusababisha wapenzi kufikiria sana masuala ya matumizi ya ziada. Sasa barani Afrika, mfumuko wa bei ulifikia kiwango cha juu zaidi mwaka 2022. Mfumuko wa bei wa Zimbabwe ulifikia 230% mwezi Disemba. Nchini Sudan, gharama ya maisha iliweza kupanda kwa 87% huku Ghana ikifikia 54% na 37% nchini Sierra Leone. Awali niliweza kuzungumza na Ann Wambui Gaitha ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Eva's Events Flowers and Gift, na alinielezea kwa kina jinsi watu gani wananunua nini katika siku hii ya wapendanao. Tumsikilize.
Siku hii ya wapendanao, watu wanapendanga kununua maua sana, especially red roses kutoka hapa Kenya. Watu wanapendanga hizo sana. Alafu watu wanapenda kununua teddy bears. Watu wengine wale wana pesa wanapendanga jewelry, unajua diamonds, zile vitu, ile stones, gems. Hata watu wengine wanapendanga kununua drinks, whether alcoholic ama non-alcoholic, vitu ambayo wanawake wana furaha saa zile wanapata. So vile sisi kama watu wa biashara tunauliza mtu, unataka nini ambaye yule mtu unapenda anapenda, right? So watu wengine wanasema, unajua, najua bibi yangu anapenda flowers, ama anataka kutravel, ama anataka chocolate, unajua zile vitu ambaye haupati kila siku. So siku hii ya Valentines watu wengi wanasema, unajua, nitatoka, nitafanya kitu ambaye najua yule mpenzi wangu anapenda.
Wakati huu wa sasa mambo yamekuwa magumu. Bei ya vitu imepanda sana, gharama ya maisha pia vile vile imepanda. Unawezaje kumfurahisha mpenzi wako kwa gharama ndogo tu na akaweza kufurahia?
Unajua hiyo ni swali nzuri sana. Unajua mpenzi ama mtu anataka kufanya kitu kwako, si kitu ya bei. Unajua kama sisi kwa Eva's Events tuna flowers kutoka 100. Kuna watu wengine wanachukua gifts kutoka 10,000 na beyond. Unajua, so saa zile unatafuta zawadi ya kupatia mtu mpenzi siku hii, usikaangalie ati pesa. Unataka kupata mtu, yule mtu anakupenda atachukua ile kitu utampatia, kwa sababu atashukuru, kwa sababu ameona hiyo effort kama wewe unampatia mpenzi wako.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Ghana imekaribia hatua ya kupata mkopo wa dola bilioni 3 kutoka shirika la kimataifa la fedha baada ya kuwafikia zaidi ya 80% ya watu waliojisajilisha katika mpango wa mkopo ambayo ni moja wapo ya kipengee muhimu cha kupata mkopo huo. Nchi hiyo inapambana na hali ngumu ya kiuchumi kwa kuongeza viwango vya riba, kupunguza matumizi ya serikali na kufanya marekebisho ya madeni ya ndani na ya kigeni.
Ili kupata mkopo wa IMF. Afrika Kusini imetangaza hali ya dharura ya janga la kitaifa kufuatia mvua kubwa iliyosababisha mafuriko na kuathiri mikoa 7 kati ya 9 nchini humo. Serikali imeonya kuwa mvua hiyo kubwa iliyosababishwa na msimu wa mvua wa La Nina huenda ikaendelea. Mpaka sasa imeathiri sekta ya ukulima na kufanya uharibifu katika miundombinu muhimu. Raia wa Nigeria wamelazimika kulala nje ya mabenki katika jitihada za kupata noti mpya baada ya serikali kutoa agizo la kuondoa kabisa noti za zamani tarehe 10 ya Februari, ambayo ilikuwa siku ya mwisho ya kubadilisha noti za zamani, iliyoongezwa baada ya changamoto za kisheria. Hata hivyo, uhaba wa noti mpya umesababisha ukosefu wa fedha na mzozo nchini humo, wakati ambapo taifa hilo la Nigeria likitarajiwa kufanya uchaguzi wake mkuu tarehe 25 mwezi huu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia hivi punde uzalishaji wa nishati mbadala barani Afrika na changamoto zake. Naam, karibu tena. Huku mabadiliko ya tabia nchi yakiendelea kushuhudiwa duniani, kumekuwa na shinikizo kubwa la watu kuhamia kwenye uzalishaji wa nishati safi mbadala. Japokuwa Afrika imekuwa ikipiga hatua katika sekta hii, 80% ya umeme unaozalishwa unatokana na mafuta, gesi na makaa ya mawe. Hata hivyo, Afrika kwa sasa inazalisha 3% tu ya gesi chafu duniani. Makadirio ya shirika la nishati safi duniani IREA yanaonyesha kwamba uwekezaji katika nishati safi unaweza kuongeza kipato cha nchi za Afrika kwa 6.4% kufikia mwaka 2050. Hata hivyo, kuna pengo la takriban dola bilioni 90 katika ufadhili wa nishati hizo barani Afrika. Awali mwenzangu Peter Mwangangi aliweza kuzungumza na Aida Kiangi ambaye ni mratibu katika shirika la Jumeme Tanzania ambalo linajihusisha na kuzalisha na kusambaza umeme unaotokana na miale ya jua visiwani Victoria. Alimuuliza Afrika inawezaje kuhakikisha inapiga hatua kubwa katika sekta ya nishati mbadala ambayo ni safi. Tumsikilize.
Tuna nafasi kubwa, fursa kubwa. Ukisema swala la nishati mbadala sio just umeme, lakini tuangalie, tuna nishati ya upepo, nishati ya nani ya jua, tuna geothermal na Kiswahili chake sijui, samahani, lakini mpaka sasa wengi tulikuwa tunatumia, nchi zingi nani ya Afrika tulikuwa tunatumia hydropower, yani nishati ya maji, ila tuna mazingira inatusaidia sana kuhakikisha tunaweza kufika kule, na tuna fursa kwa sababu hatujafika kiwango cha wenzetu. Yani ukiangalia walibidi watumie nani mkaa wa mawe na kadhalika, na sasa hivi wao ndio wanatangulia na masuala ya nishati. Tukupe mfano, China wako mbele ikiwa teknolojia hizi nishati wameshatutangulia. Afu ukiingilia Afrika, nchi zinazoendelea, unaangalia Afrika Magharibi na Mashariki. So nafasi ipo na wateja ni wako wengi, kwa sababu wateja sio mjini tu, wateja wengi wako mbali vijijini. So kwa mfano nitakupa Tanzania. Tanzania ukifikia nani visiwa vya Lake Victoria na Lake Tanganyika, sawa? Kama sisi kwenye kampuni yetu Jimweme tuna wateja 10,000 kwa ajili ya hii connected customers. Afu naangalia Zanzibar kuna fursa, lakini the last mile connected bado tuko mbali. Tuna access ndio, nyaya zinapita juu kwa nyumba, lakini connectivity bado tuko mbali. Lakini ukiangalia pia makampuni kama M-Kopa waliofunga nani, nasema close the deal, wamepata hela na kadhalika, is because tuna hizo fursa.
Na makampuni ambayo yamewekeza katika nishati mbadala ambayo ni safi yanakumbwa na changamoto gani kuu na zinawezaje kutatuliwa?
Changamoto mimi naziona kama opportunities. Nafikiri ni swala ya sera, kwa sababu kwetu sisi nani bara la Afrika bado tu ni mpya. So ukiangalia sekta ni tofauti. Kuna solar nani za nyumba, zile single stands za nyumba, kuna mini grids, kuna off grid solutions na pia kuna on grid wind, solar na geothermal.
So suluhisho zipo, ni sera. Na nikisema sera si kwa sababu serikali hawataki, ni mpya kwetu, ndio maana bado tu tumelegea kidogo, na si kulegea kwa kubeza, ni tumelegea kwa sababu bado tunaangalia nchi zetu nani zingine wameendelea vipi, na kama naingia kama mwekezaji, kwa sababu kampuni haiingii kupata hasara, inaingia angalau kidogo kupata faida.
Imetimia wiki moja tangu kutokea kwa mtetemeko wa ardhi nchini Uturuki na Syria. Idadi ya watu waliofariki mpaka sasa ni zaidi ya watu 35,000 na kuna hofu kwamba idadi hii inaweza kuongezeka. Marekani imeungana na Umoja wa Mataifa wakihitaji wafanyikazi wa misaada ya kibinadamu kuruhusiwa maeneo ya Syria yaliyoharibiwa vibaya na mtetemeko huo wa ardhi. Tazama.
Ni mpakani na janga limezikumba nchi zote mbili, lakini baada ya matetemeko ya ardhi, Syria na Uturuki zinaonekana ziko sawa. Mwandishi huyu wa BBC amefanikiwa kuvuka na kuingia Syria. Mpakani aliona malori ya misaada, magari ya mafuta yakiingia na pia wakimbizi zaidi, maiti zaidi za watu na misaada pia ikiletwa. Hakuna tena barabara kuu katika mtaa wa Harem mjini Idlib. Walisubiri msaada hapa, lakini haukuwafikia. Hapa ndipo familia za shangazi ya Fado Gadab na binamu zake wote walikufa.
لنطالع هالجثث ما ضل عايشين، عايشين ما ضل عايشين.
Hakuna aliye hai, wote wamekufa. Tunachohitaji ni miili yao kutolewa ili tuwazike. Sijui niseme nini tena.
Eneo la mbali magharibi hakuna misafara ya misaada na kuna viashiria kidogo vya unafuu, lakini misaada ya haraka inahitajika. Zaidi ya nyumba 100 zimebomoka na nyingine zaidi pembeni. Watoto wawili wa Abu Ala wamefariki dunia.
صرت اركض بالشارع وصيح يا رب.
Nilianza kukimbia kama mwendawazimu mitaani nikimtaja Mungu. Hapo ndipo nikamwona mke wangu na binti yangu wa miaka 7 wakiwa hai. Nilikimbia mitaani mpaka nilipowaona. Akaniambia watoto wangu wamekufa.
شفتهم؟ قالت لي الأولاد راحوا.
Wapiganaji wa Kiislamu wanadhibiti eneo hili. Waandishi wanasema wanasindikizwa na watu wenye silaha kila wanapokwenda, lakini hawakuwazuia kufanya kazi zao. Lakini imekuwa vigumu zaidi kwa misaada kufika hapo. Katika hospitali ya Bab Al-Hawa hawana muda wa kufuatilia siasa. Ikiwa na wafanyakazi wachache, wamejikuta wakiwahudumia zaidi ya waathirika 350 wa tetemeko la ardhi. Kwenye sehemu hii kuna mtoto Muhammad, ana umri wa miezi 3 tu. Wazazi wake waliuawa kwenye tetemeko. Alichukuliwa barabarani na jirani. Muhammad amebaki mwenyewe, na Syria pia inahisi kutelekezwa, imetengwa na dunia wakati ambao wanahitaji misaada zaidi.
Naam, na iwapo ilikupita, serikali ya Tanzania imepiga marufuku vitabu 16 vya watoto kutumika shuleni kwa madai ya kutetea haki za wapenzi wa jinsia moja. Vitabu vya Diary of a Wimpy Kid vinasemekana kukiuka mila, desturi na tamaduni za nchi. Shule zinazotumia vitabu hivyo zitachukuliwa hatua za kinidhamu na kisheria, ikiwa ni pamoja na kufutiwa usajili wao. Tamati ya Mitikasi, naitwa Hamida Abubakar. Majaliwa, tuonane tena wakati mwingine. Kwaheri.